Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji ambaye unatuangalia sasa hivi kupitia Riyan Media online, na kama tulivyokuambia leo tutakuwa tupo na Ustazi Faki Mbaruk na tutapiga naye story nyingi sana tupate kujua kuhusiana na tasnia hii ya kaswida jinsi gani ambapo inaenda na kuhusiana na mambo mengi, changamoto nyingi ambazo amezipitia tokea huko hajajulikana kuwa ni Faki Mbaruk mpaka leo alipofikia watu wanamjua Tanzania kwa ujumla, Zanzibar, Unguja pamoja na Pemba yake, na leo tupo naye hapa, tutajua vingi sana kutoka kwake. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti yetu hii ya Riyan Media. So inaweza kutuwezesha sisi kukuletea wewe vitu vizuri sana na ukazidi kutuona tukapendeza zaidi. Mimi mtangazaji wako naitwa Ramadhan Waxi, cameraman wangu kule Abesh, au sio? Na tuweze tukaone story nyingi kutoka kwa Ustaz Faki Mbaruk. Ustaz Faki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bana, kwanza niseme nashukuru sana na isitoshe umependeza sana mzee.
Asante sana.
Ni nini siri ya mafanikio ya kupendeza hivi?
Siri ya mafanikio ya kupendeza hivi ni Faki Decoration.
Okay.
Ndio.
Na inapatikana wapi labda hiyo Faki Decoration?
Inapatikana Amani kwa Mabata kituoni.
Ndio.
Ya, ukifika hapo ukiuliza tu basi utapata vitu kama hivi nilivyovaa mimi.
Okay, kwa unaniambia kwamba nikifika hapo na mimi nikihitaji kupendeza nifike Faki Decoration nitapendeza zaidi na nitatupia kinoma noma. Tutaonana siku ya Idi hapo nadhani.
Ukifika hapo utapendeza na utatokelezea zaidi yangu mimi.
Nashukuru.
Ndio.
Bwana Ustaz Faki, sisi leo tuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuyajua, ama watazamaji wana vitu vingi sana ambavyo wanataka kuvijua kutoka kwenu au kutoka kwako, kwa sababu nyinyi ni ma legend wa kaswida hapa nchini Tanzania nazungumzia, au vipi bwana? So swali la mwanzo ambalo tunataka kujua kutoka kwako ama mashabiki wanahitaji kulijua kutoka kwako ni kuhusiana labda na vikwazo na changamoto ambapo umevipitia kipindi hicho unaanza hii tasnia ya kaswida kabla hujawa kufikia kuitwa Faki Mbaruk mpaka sasa hivi unaitwa Ustazi Faki Mbaruk. Ni nini haswa changamoto ambazo umezipitia na labda ambazo zimekukaa kichwani na hautaweza kuzisahau katika maisha yako yote?
Changamoto kubwa ambazo nimezipitia ni kile kipindi ambacho ndo naanza kutengenezwa kuwa Faki Mbaruk, yani kufinyangwa. Tukizungumzia maana ya kufinyangwa Kiswahili ni jinsi ya kumseti mtu, ushanifahamu eh? Kwa hiyo changamoto zile zilikuwa zikiniathiri mimi kiupande wangu, nilikuwa nahisi kama naonewa kipindi kile, kwa sababu kwa natumika mpaka bakora kuweza kutumiwa ili niweze kuwa Faki Mbaruk. Kwenye kesi ya madrasa, nazungumzia zaidi kwenye kesi za madrasa, walimu walikuwa wanajaribu kutengeneza, ushanifahamu umbo ambalo litakuwa ni zuri baadaye kwa wanajamii. Na maanisha walimu walikuwa wananitengeneza mimi ili baadaye sasa jamii iweze kunielewa kuwa mimi nimebobea katika pati gani na pati gani. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna changamoto nyingi, mfano ulikuwa unawekwa madrasa kuanzia asubuhi mpaka pengine saa 7, saa 8 hujaondoka. Lakini lengo walimu walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kutusomesha. Na kutusomesha walikuwa hatusomeshi Qur'ani tu, walikuwa wanatusomesha masuala ya Qur'ani, vitabu, lakini pia walikuwa wanatusomesha jinsi gani ya kusoma kasida, jinsi gani ya kutumia sauti, jinsi gani ya utunzi wa mashairi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa sisi tumetoka chini kabisa, na uko chini tulifunzwa tukafunzika, na hatimaye leo vile tulivyofunzwa ndo tunavitumia kwa wanajamii, ndo wanafaidika.
Okay. Na labda ukiachana na changamoto hiyo, kuna changamoto gani nyingine ambayo imekukwaza unahisi bwana hapa ticha yangu alikuwa ananionea sana basi tu?
Changamoto kubwa ambazo zimenikumba mimi, nilikuwa nahisi naonewa kipindi hicho, kwa sababu mimi nilikuwa napigwa makwaju. Kuna siku nimechupa mpaka dirisha la chuoni. Unifahamu eh? Kulikuwa kuna mwalimu anaitwa Ustaz Rashid Jafari, mpaka sasa hivi yupo. Ni mwalimu ambaye anasomesha Qur'an tajwidi, anasomesha masuala ya makamati, yani sauti hizi. Ushanifahamu. Kwa hiyo yeye alikuwa ikifika muda ni tunaweza tukasoma chuoni, tunaondoshwa saa 5 siku za kawaida, siku za Jumamosi na Jumapili saa 7. Sasa tunaweza tukasoma, wewe ikifika saa 5 ile tunataka kuondoshwa, yeye ndo anatokea. Kwa hiyo akitokea yeye anasema wale watu wangu walikuwa na watu maalum yani.
Tayari
Ushanifahamu?
miongoni mwao na pamoja.
Mimi pia nilikuwemo yani. Kulikuwa kuna watu maalum ambao wana idea ya kusoma Qur'an tajwidi kwa njia ya sauti. Kuna mimi ni mmoja katika watu ambao walikuwa ndio natengenezwa hapo muda huo.
Kwa hiyo ilikuwa mimi najua ikifika saa 5 sasa hivi ni muda wa kwenda kucheza au kwenda kunywa chai. Lakini ile ikifika saa 5 mwalimu ameshamaliza, ashaita majina, ashapiga watoro, yeye ndo anatokeza sasa. Kwa hiyo akitokeza wanaondoshwa wale ambao ni wengi, sisi kidogo tulikuwa kama watu 15 20. Tunabakia sasa. Tukibakia sisi pale tunasoma mpaka saa 5:30 saa 6. Kwa hiyo kipindi kile sasa mimi ndo nilikuwa napata changamoto kwa sababu nilikuwa napenda sana kucheza. Kwa ule muda wa kuwekwa pale sasa kufundishwa tajwidi, kufundishwa Qur'ani, kufundishwa sauti, mimi nikawa naona jamaa anazingua kichizi huyo. Lakini kumbe ilikuwa ndo khairi. Hatimaye nikazoea. Nilipigwa mpaka nikawa na alama kwenye mwili kwa sababu Qur'ani unasomeshwa ukiwa hujui unapigwa. Unaulizwa hiyo sauti gani, anapita pengine makam rasti anapita. Anakwambia hii sauti gani? Ukiwa hujui anakupiga. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu tumepitia.
Na vipi kuhusu wazazi? Kwa sababu tunapata kuona sasa hivi wazazi wetu wa sasa hivi unapomchapa mtoto wake ama unapompiga mtoto wake, inakuwa ni kesi moja kubwa sana kwa mzazi. Anaona ni tukio moja kubwa ambalo kafanyiwa mtoto wake na kazalilishwa sana.
Mimi wazazi wangu kusema ukweli kwenye kesi za chuoni hata ukimpelekea maiti yeye anashukuru. Kwenye kesi za chuoni yani ukinipiga mpaka ile ukiniua. Ushanifahamu, kwa sababu yeye lengo lake mimi nilikuwa nipate elimu na elimu ya Qur'an, kwa sababu mimi baba yangu ni shekhe. Ushanifahamu? Ni shekhe, anaswalisha, anatoa hutuba, ni anaozesha. Kwa ni mtu ambaye kusema ukweli kesi za kidini yeye mwenyewe alikuwa anazipigania sana. Ushanifahamu yani?
Ikifika labda hajapelekewa kesi anaona kweli ndio mwanangu.
Na mimi imefikia muda yani chuoni sasa. Kuku chuoni nilipokuwa nasoma mimi kukawa kama nyumbani vile. Mimi nilikuwa nakula mpaka yani ile kula yangu mimi ya mchana siku nyingine mimi nakula kwa mwalimu. Yani mpaka watu wakanasema huyu itakuwa ni mmoja katika anaye Mwalimu Hamadi. Kwa sababu ilifikia muda wale wazazi wangu wakawa washakubali kama kwa vile unasoma chuoni basi tunachokitaka sisi wewe pale chuoni uwepo mazingira ya chuoni mara kwa mara, kwa sababu anaelewa ukikopa mazingira ya chuoni huwezi kuvuta bangi, huwezi kuwa kijana pengine muhuni. Kwa hiyo wao wakanijenga kwa mimi mazingira ya chuoni ni mazingira salama sana, na hata mimi nikawa naamini hivyo, na ndio maana mimi sivuti sigara, sijawahi hata kuvuta sigara.
Lazima utakuwa na maana. Wewe unawaambia nini vijana wa sasa hivi labda ambao wapo, na tunaona vijana sasa hivi wanajali sana michezo, hata ukilinganisha katika huu mwezi tulionao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapata kuona michezo ndio inashamiri kwa wingi kama magololi, makera na madrafti na michezo mengine mengine. Vijana wa design hii labda unawapa usia gani?
Unajua huwezi kuwalaumu vijana baadhi ya muda, kwa sababu kwenye malezi kuna 100%. Ushanifahamu eh? 25% zinakuwa za mwalimu, 25% zinakuwa za mzazi, asilimia zile zilizobakia 50 ni za yule kijana mwenyewe kujitahidi. Umenielewa? Kwa hiyo bila mashirikiano baina ya pande mawe haya matatu, mimi naita mawe mzazi, mtoto na mwalimu, bila kushirikiana hapa hamwezi kupata kizazi ambacho kitakuwa ni kizuri.
Wenyewe Waswahili wanasema kwamba jiwe moja hawezi kuivisha mboga,
Hali vishi mboga, ni lazima haya mawe matatu yawe yana mawasiliano, yawe yanashirikiana. Kwa hiyo wakishirikiana hawa, basi kitapatikana kizazi kilichokuwa kizuri. Sasa unakutia sasa hivi vijana, pengine mzee ana ugomvi na mwalimu wa chuoni.
kama tulivyokwisha kusema mwanzo hapo, akipiga mtoto wake kidogo tu inakuwa tatizo
Akubali, ushanifahamu. Sasa hivi mzee, sasa hivi imefikia muda, sasa hivi mtoto akipigwa, mzee anavaa kanga au anavaa shati, anamfuata mwalimu anamdunda fresh.
kwa vita sasa.
Sasa kwa staili hii hatuwezi kupata kizazi ambacho kitakuwa ni kizuri, kwa sababu zamani sisi mimi tumepigwa chuoni, we narudi na alama, baba ananiambia ndo fresh hapo, siku ya pili utakaa sawa au utajua. Na ndio maana kutia wale waliolelewa zamani wana discipline kubwa kuliko sasa hivi.
Kuliko vijana.
Sasa hivi unaweza kukutana na mtoto akakutukana. Kwa ndio hivyo bwana.
Okay, tukiachana na masuala haya ya wazazi labda na masuala haya ya changamoto ambazo zimekukuta, tukija katika suala zima la jitihada ya serikali katika kuhakikisha wanawasaidia wasomaji wa kaswida hapa Tanzania au Zanzibar, Unguja pamoja na Pemba yake. Hivi serikali ina jitihada gani katika kuhakikisha inawasaidia nyinyi wasomaji wa kaswida, au kuna urafiki gani wa karibu kati yenu nyinyi na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Serikali kama serikali ikiwa inaongozwa na Mheshimiwa Rais, ushanifahamu, Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, wana jitihada kubwa sana kwa wasomaji kasida na watu wengine kwa ujumla. Lakini tukizungumzia sekta ya kasida, wameweza kuweka, naweza kusema zile taasisi, ushanifahamu, ambazo zinahusika na ufuatiliaji wa kazi za wasanii. Kuna COSOZA wale, ushanifahamu, kuna Baraza la Sanaa, ushanifahamu. Kwa hiyo kutuwekea hizi taasisi ambazo zinahusiana na sisi, basi ni kuonesha kama serikali kweli inatujali sana. Ushanifahamu, Mheshimiwa Hussein anajitahidi sana kwa hili jambo na tunamshukuru sana. Sasa hivi kuna mpaka ile mirabaha ya wasanii, ikiwa una kazi zako umepeleka COSOZA kule, kila mwezi wa 7 we basi akaunti inasoma, unatiliwa hela, ushanifahamu. Kama utakuwa umepeleka kazi zako na unasajili. Lakini pia serikali wanatumia kazi za kasida kwa ajili ya kuintroduce baadhi ya vitu, yani kuvitambulisha baadhi ya vitu. Tunaona wasomaji kasida wanatambulisha kwenye kasida, unakutia mtu anatambulisha wizara, kazi za wizara, ushanifahamu, Anatambulisha kazi anazofanya Hussein Mwinyi, ushanifahamu. Kwa unakutia kwenye, unaweza ukaenda kwenye makongamano, ushanifahamu, kwenye masherehe ukakutia wasomaji kasida wanapiga kasida. Ile yote ni kuonesha kama kweli wasomaji kasida wanathaminiwa, ushanifahamu, Lakini pia kweli wasomaji kasida wana thamani ndani ya nchi na kwenye serikali. Kwa hiyo serikali ina jitihada, na hasa mimi nikizungumzia swala la jitihada pia nisikose kumpa shukurani mrajisi wa Baraza la Sanaa. Mashallah, yule kijana mashallah anajitahidi sana kuweza kutusapoti. Ikitokezea una kazi yako ukienda, bwana mimi nina shida ya kufanya pengine video, nataka hoteli fulani, basi anapiga simu, anasaidia. Kwa Mungu amzidishie na ampe umri mrefu yule mheshimiwa aliyokuwa pale, mrajisi yule wa Baraza la Sanaa, anatusaidia sana mashallah.
Sheikh Faki, hivi katika hii tasnia ya kaswida kuna faida gani kubwa ambayo mnaipata ama kipato gani ambacho mnakiingiza kupitia tasnia hii ya usomaji wenu wa kaswida?
Katika tasnia ya kasida kuna faida nyingi sana, nyingi sana tu kwa upande wetu sisi. Na moja katika faida kubwa, kwanza tunapata kipato kwenye akaunti zetu za YouTube. Tukiposti vitu vile, akaunti inasoma kule, viewers wale, mwisho wa mwezi unakuwa unatoa hela. Zipo akaunti zetu ambazo pia tutazitambulisha. Lakini vile vile tunafanya matangazo ya biashara. Ushanifahamu, Baadhi ya kasida tunafanya matangazo ya biashara, matangazo ya shule.
Tulipata kuona.
Vitu vingi. Kwa hiyo pale ukifanya zile kazi kule kunakuwa kuna hela unapata. Kwa sababu kama kasida ya skulu unaweza ukafanya 600,000, 500,000, milioni, nimeshafanya mpaka kasida ya milioni 1.5 da. Kwa hiyo vipato tunavipata sehemu nyingi. Lakini vile vile tunatunga kasida special, maharusi, birthday, graduation, ushanifahamu, Na vitu tofauti tu. Kwa hiyo tukifanya zile kazi za harusi unapata, mimi nafanya kasida 100,000 ya harusi, kwenye graduation nafanya 150,000 kasida moja. Kwa hiyo unakuta ukikusanya, ukichukua hapa na huko wenyewe Waswahili wanakuambia haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo unakutia napata. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwenye kipato namshukuru Mungu, kasida mimi naweza kusema zinanilipa na zinanipigisha hatua sana tofauti na wenzangu.
Na ukiachia hapa Zanzibar, Unguja na Pemba, au ukiachia Tanzania hii, ni sehemu gani nyingine labda unahisi ina soko la kaswida ambazo mnahisi kaswida zenu huko zinatumika sana na mnapigiwa simu nyingi sana kutoka hizo sehemu au kutoka nchi hizo kupitia hii tasnia yenu ya kaswida, ni sehemu gani ambayo?
Nchi ni nyingi kusema kweli zenye soko la kasida. Kenya, Omani, mimi napigiwa simu sana, comment nyingi kutoka Kenya, ushanifahamu, Omani huko. Watu wanakubali sana kazi na wanatamani siku moja tufike. Hizo ndo nchi ambazo zinaangalia sana kasida kiupande wetu sisi. Omani na Kenya. Wakenya wanapenda sana kasida.
Okay, Sheikh Faki, sasa hivi tumepata kuona tasnia nyingi wamekuwa wana vitu hivyo wanavyovianzisha, hizi zinaitwa festival. Festival ambazo ni just tunaweza tukasema labda wanaanzisha matembezi fulani, lakini katika matembezi yale wanaandaa ukumbi au wanaweza wakaandaa sehemu maalum Kwa ajili ya kufanya tukio, na wanahakikisha katika lile tukio ambalo wanafanya kuna kitu ambacho wao wataingiza kupitia hilo tukio ambalo wanalifanya. Nyinyi wasomaji wa kaswida hatujawahi kuona kitu kama hicho labda kikatokezea. Labda mna mipango gani kuhusiana na hizi festival kwenu nyinyi wasomaji wa kaswida?
Kiupande wetu sisi wasomaji kaswida, hasa kiupande wangu mimi, labda unajua haya mambo ya festival hatuna experience nayo, na vitu vyote vinataka udhamini. Unafahamu, na sisi wenyewe ni wafanyaji kazi binafsi, sisi tunafanya kazi binafsi. Kwa hiyo ikitokezea kuna watu ambao wanataka tufanye hivyo, basi tunaweza tukakaa chini, tukaandaa, tukafanya, lakini kwa sasa hatuna idea kwa sababu kila kitu kinahitaji hela. Unafahamu? Kila kitu kinahitaji hela. Hizo festival wanazozungumza hizo ni lazima kuwe na maandalizi, kuwe na budget ambayo mimi siwezi kufanya kitu without kama kitu baadaye kitarudi kwangu mimi. Yaani sifanyi kitu kama hakuna kitu mbele. Ili nifanye kitu basi kuwe na faida ndani yake. Ndio hivyo.
Ukiachia tasnia hii ya kaswida, kuna ishu gani nyingine ambayo unafanya ukiwa nje binafsi tofauti na katika game ya kaswida?